Katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani, serikali, taasisi zisizo za kiserikali na wadau mbalimbali wamethamini jinsi wanavyotekeleza harakati za kumjengea uwezo wa kumkomboa mwanamke na mtoto wa kike. Akitoa hotuba katika harambee ya kuwasaidia wanawake iliyoandaliwa na FAWE Zanzibar katika Siku ya Wanawake Duniani, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, anasema katika karne hii ya 21 ni karne ya sayansi na teknolojia inayoendeshwa na mapinduzi ya nne ya viwanda ili kunufaika na fursa mbalimbali za mapinduzi ya viwanda. Aidha, Samia amehakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anayeachwa nyuma katika safari ya maendeleo na kusisitiza kuwa jitihada za lazima zifanywe kumkomboa mtoto wa kike kwa kumwandalia njia ya kujiamini ambao ndiyo nguvu kazi ya taifa.
Sasa ili sote tuweze kunufaika na fursa mbalimbali za mapinduzi ya viwanda na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma katika safari ya maendeleo, lazima tufanye jitihada kumkomboa mtoto wa kike kwa kumwandalia njia ya kujiamini katika maisha yake yanayotawaliwa na mageuzi ya kisayansi na ubunifu wa mifumo ya kiteknolojia.
Miongoni mwa mashuhuda waliofaidika na jumuiya ya FAWE wameelezea faida mbalimbali walizozipata na kuipongeza jumuiya hiyo kwa jitihada zao za kuwasaidia wanawake kama hapa wanavyosema.
Mradi huu ulianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike ili waweze kutimiza ndoto zao. Hii ni kutokana na kuwa jamii hasa hizi zetu za Kiafrika zinawadharau watoto wa kike wakidai kwamba watoto wa kike hawawezi kufanya kile ambacho watoto wa kiume wanafanya. Hivyo basi kupitia FAWE tuliweza kufadhiliwa kimasomo ikiwemo kupatiwa ada za masomo, sare za shule, gharama za chakula tuwapo maskulini, vifaa mbalimbali vya masomo vikiwemo vitabu hasa vya science na hisabati, pamoja na gharama za mafunzo ya kompyuta kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUA.
Imetusaidia sisi kuturejesha skuli, miongoni hao ni mie. FAWE imetusaidia kutuletea klabu ya Tuseme. Tunajua sasa kama kijini asilimia kubwa sana wanawake walikuwa wasemi matatizo yao. Isitoshe walikuwa tunaolewa wadogo sana, kwa sababu kwenye kilimo cha mwani tunapata changamoto. Changamoto hizo, kwanza hatuna sehemu maalumu, hatuna vifaa vya kuweza kutukizi katika mahitaji yetu ya kilimo cha mwani.
Akipitisha harambee hiyo, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, anasema Wizara ya Elimu imejipanga kupokea mawazo mbalimbali kutoka kwa wananchi na kuweza kuangalia mitaala ya elimu ya msingi na elimu ya juu ili kuweza kutoa vijana watakaofaidika na soko la ajira.
Masomo tunayosomesha wanafunzi ambao wanaingia katika soko la ajira, kuhakikisha kwamba kwa mfano soko la utalii, viwanda na biashara, ujenzi, basi sisi kwa upande wa elimu tuweze kuproduce vijana ambao wataweza kuajiriwa na waweze kufaidika na ajira ambazo zinapatikana kwa upande wa Zanzibar. Lakini isiwe tu kwa upande wa Zanzibar, tusomeshe watoto waweze kwenda kufanya kazi hata nje. Juzi wakati tupo katika vikao vyetu tulizungumza sana swala la confidence, kuweza kuwajengea watoto wetu kuwa na nguvu ya kuweza kuzungumza, kuwa na nguvu ya kuweza kujieleza pale wanapofika pahala popote, lakini pia kuweza kujipima wao wenyewe na kujiaminisha katika majukumu ambayo watakuwa wanapewa.
Ili kupata maendeleo endelevu, tunapaswa kuwawezesha wanawake kufikia dunia yenye usawa. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.